Mtu akikuona unafanya hii kazi anaona kama unajiuza. Kuona kusema mwanamume anaingia kwenye matamanio zaidi, anashinda kuwaza kazi, anawaza ngono. Wengine wanasema kama ukiona mtu ana mashepu hana akili. Wewe kwa kusema dada kimbao kieleweki kipo, rafiki kisikukwambia huna akili. Wengine anatamani kwamba anahitaji ushuti na mimi, nahitaji nini, lakini nataka uwe mpenzi wangu. Namwambia kwamba mimi nipo kwenye uongozi na napaswa nije na uongozi wangu, nakwambia nakutaka wewe kama wewe.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Steve Likombe. Of course, location mpaka sasa hivi inasoma ndani ya Kimaro Outfit, sehemu pekee kabisa ambako hapa unajipatia mavazi ya kiume na kwa watoto wa kike pia. Kwa hiyo dada ambao unapenda kushine, unapenda kupendeza, lakini pia kwa mshikaji ambao unahitaji kwenda na wakati, kuwa gentleman smart. So fika Kimaro Outfit, na hapa ni sehemu pekee kabisa ambako wanakamilisha muonekano wako na wanapatikana hapa kona ya Jetroom. Yeah, of course. So kilichonileta hapa leo ni kuja kupiga story na moja ya model, lakini pia ni mtu ambaye anahusika na masuala ya fashion, anaitwa Aggy Mami. So vitu vingi sana utaenda kufahamu kutoka kwake. So make sure baki na mimi mwanzo mpaka mwisho kusikia ni kitu gani ambacho anakwenda kukizungumza, safari yake kwa ufupi na maisha mengine katika kazi yake. Mimi naitwa Steve Presenter na hii ni Hot Drop TV. So kwa wewe mshikaji ambaye sasa hivi ni mara ya kwanza unatuona kupitia YouTube, make sure una subscribe hapo chini ili kusudi mambo yao yako fresh kabisa, na Instagram tunapatikana kama Hot Drop TV. Niko na Aggy Mami. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Yeah.
Yaani kitu ambacho nimekipenda pia ni the way ambavyo unaishi katika muundo wa model na fashion. Of course umependeza sana.
Asante.
Vizuri sana. Ni Kimaro Outfit ambayo anasimamia muonekano.
Ndiyo, Kimaro.
Okay. Sawa. Kwa watazamaji ambao kuna watazamaji ambao wanaweza kuwa nakufahamu, lakini pia mimi naweza kuwa nakufahamu kupitia kazi zako. So kwa ufupi zaidi unaweza kujitambulisha kwamba unaitwa nani na unatokea mkoa gani?
Mimi naitwa Agnes, natokea Chato, jiji la Mwanza. Na mwanamtindo kama unavyoniona, napenda sana kuigiza masuala ya vijijini na ya mjini pia. Kwa hiyo niko pote pote huku na huku.
Sawa. So unahitaji kufahamu pia safari yako wakati unafikiria kuanza kufanya hizi modeling, masuala ya fashion, ni kitu ambacho kilikuwa toka utotoni au kipindi ambacho kwa mtu mzima tayari?
Ni toka utoto, maana nilikuwa napenda mambo ya umodo, misi, lakini ndo hivyo ndo bado najitafuta, ila naamini siku moja nitakuwa mkubwa zaidi.
Bwana sawa, mimi nilikuwa nahitaji kufahamu zaidi licha ya kazi ambayo unaifanya ya umodo, kwa uchache pia nahitaji tuzungumzie before kabla kuzungumzia masuala ya modo. Tumeona pia ukiwa ukifanya kazi pamoja na ma content creator tofauti tofauti, wakina Wakusmata. So nataka nijue ile connection kati yako wewe na wao ilikuwaje?
Ni hivyo unawaomba, kwa mfano unaingia kwenye akaunti zao, unawaomba naomba ni shoot, au wenyewe anaweza akanitafuta akaniomba tukashuti.
Sawa, naona kazi zimeenda vizuri sana, watu walizipokea vizuri sana. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji kufahamu kutoka kwako. Of course modeling, masuala ya fashion na uigizaji ni vitu ambavyo vinashare katika tasnia moja. Tumeona umekuwa ukipenda sana kufanya modeling ukiwa kijijini, yani kuishi yale maisha halisi. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kufanya vile vitu vya kiasili zaidi?
Nafanya vile vitu vya kiasili maana kuna watu wengine hawaelewi yale maisha. Unakuta kama kuna mtu amekulia Dar au kuna mtu kama watu wa nje wale wazungu, kuna watu hawajui yale maisha. Hapo ni mojawapo ya kuvutia utalii, hata siku moja wakija waweze kwenda kule vijijini wakatuonee maisha yetu ya Afrika yalivyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta naenda vijijini ili ni shuti kuonesha watu kwamba inabidi waje na vijijini watambue maisha kijijini yalivyo na watu wa vijijini wanavyoishi, shughuli manini hivyo. Kwa unakuta sisi mfano huku mjini watu wanatumia bomba, kule wanatumia madimbwi hivi, visima. Unakuta kile kisima cha maji wale ndo wanakunywa, wanatumia, wanaoga, wanafulia. Lakini mtu wa mjini ukimpeleka kule hawezi kunywa, inakuwa ngumu. Kwa hiyo namuonesha mtu kwamba hakuna madhara yoyote ukitumia, kama unavyopumua wewe na yule anapumua hivyo. Ndio maana unakuta nachukua mchango mwingi wa kuwaonesha watu. Na unakuta kama kuna content zingine unakuta anaonyesha kama niko naoga bafu, unakuta bafu zingine vijijini wanaweka tu magome, yani yale magome wameweka kwamba ya kiasili zaidi. Kwa unakuta naoga kuonesha mtu unaoga mwili uko hapa. Kwa hiyo inabidi wewe kama kuoga uoge usiku, lakini watu kule wanaoga mchana. Kwa hiyo ni wewe. Kwa hata kule unakuta mambo ya aibu hamna. Yaani unakuta choo chenyewe ni cha shimo, sio cha kuflash. Kwa hiyo naonyesha watu kwamba kuna maisha, sio hayo uliozoea wewe, yapo maisha zaidi ya hayo, na watu wanapitia magumu zaidi unayoyapitia wewe. Ya ndio maana unakuta na shuti sana mara nyingi za kijijini kuhamasisha watu wasikae kinyonge, wanatakiwa wakatembee na kule wakajulie hali watu wenye uhitaji zaidi.
Sawa, katika sehemu zote ambazo umefanya content zako vizuri kabisa za masuala ya kiasili, ni sehemu ipi ambayo ilikuvutia zaidi wakati unafanya content, lakini pia hata utamaduni wao kidogo ulikushangaza kama wewe ni Mtanzania pia?
Wamasai.
Kwa nini?
Maisha yao wanavyoishi, wanavyovaa, nilipenda mavazi yao. Ya mavazi yao, walivyo na umoja, wanavyo, yani wana roho nzuri sana wale watu. Kwa hiyo nilipenda, yani mpaka leo hata nikikaa natamani niende kule.
Nahitaji pia kufahamu kitu kingine kwa namna ambavyo jinsi ulivyo, kwa faida ya mtazamaji. Of course tunazungumza na moja ya kitu ambacho Mwenyezi Mungu pia alitulia akamuumba. Nikusumbue kidogo, kuna swali ambalo nahitaji niliulize. Simama kidogo, nenda hadi kwenye kamera pale, kapungie tu mkono afu urudi hivi, afu na swali haja nikuulize. Pale kwenye kamera pale, kampe yule mkono jamaa ambaye yuko nyuma pale. Ehe. Njoo. Ehe. Sawa. Kwa namna ambavyo kazi yenu mnavyoifanya kama modeling, mnahisi kwamba changamoto inakuwa nini wakati mnafanya hizi kazi zenu na watu wanavyowatazama pia?
Mtu akikuona unafanya hii kazi anaona kama unajiuza. Anaona kama unajitangaza wewe ni malaya. Kuna muda unaweza ukavaa, kwa mfano niko hapa kwa Kimaro, unakuta nimevaa nguo natangaza nguo zile. Lakini mtu akaona kwamba natangaza najiuza vile, anakuja DM anakutongoza. Mwingine anahitaji kama kazi, lakini kumbe hahitaji kazi, anahitaji mapenzi. Kwa hiyo unakuta inachukulia ugumu sana. Watu hawachukulii ile kama wewe unataka uonekane hivi, wenyewe wanakuchukulia unataka uonekane vile.
Hivi ulishawahi kukataa kazi kabisa hela nzuri kwa sababu ya mtu alikuwa anakuhitaji tofauti na kitu ambacho mlikuwa mmekizungumza?
Nyingi sana.
Na ilikuwaje labda kwa ufupi?
Kuna watu wanahitaji labda niwe ambassador kwenye brand zao, lakini anavyokuja mwisho siku anakutaka kimapenzi. Anakupa hela nyingi, unamwambia kwamba mimi nipo kwenye uongozi na napaswa nije na uongozi wangu, anakuambia nakutaka wewe kama wewe. Siwezi kwenda maka ukiniona hivi unajua kuna sehemu nategemea. Kwa hiyo lazima nitakuja na uongozi wangu pale, walionifanya mpaka ukaniona hapo. Ukimwelezea vile anashangaa ameishia mtini. Kwa hiyo yule mtu ukimuuliza vipi, mimi nataka uje wewe, sitaki uongozi wako. Sasa kwa nini unanitaka mimi usitake na uongozi wangu? Kwa hiyo unakuta na hiyo ugumu mimi kutoka, siwezi hata kama umeahidi hela nyingi, siwezi kutoka kwa hela yako. Kwa hiyo kama una nia na kazi, mimi hata kusema nakupa 10,000, lakini ukinielewa ninavyoigezo ninavyovitaka, sawa.
Kitu kizuri sana. Kwa hiyo issue ya rushwa kwamba toa kitu upate kitu ipo sana katika kazi.
Sana, yani Tanzania bado hiyo kitu kipo sana. Kuna wengine anatamani kwamba nahitaji ushuti na mimi, nahitaji nini, lakini nataka uwe mpenzi wangu. Kwa hiyo why uniambie mimi niwe mpenzi wako? Kwani huwezi kushoot kama ubinadamu tu kwamba nifanye nawe kazi hivi na hivi, lakini unaingia kwenye matamanio, na ukishaingia matamanio hamwezi kufanya kazi. Kwa hiyo mtaingia, mtakuwa wapenzi, mwisho wake utamwacha. Kwa nia yake ilikuwa sio kazi, nia yake ni kukutumia. Kwa hiyo unakuta changamoto ni nyingi tunapitia. Sio kwamba hatupitii changamoto. Ukimwona mtu amekaa hivi hapitii changamoto ni ngumu. Tunapitia changamoto nyingi.
Baadhi ya modo wengi ukiwauliza unatamani kufanya kazi na msanii gani, kila mtu anajibu kwa staili yake. Kwa upande wako wewe ni msanii gani ambaye unatamani kuja kufanya naye kazi?
Diamondplatnumz.
Okay. Kwa nini?
Make ni msanii mkubwa, anajulikana dunia nzima.
Okay. Okay.
Kwa hiyo natamani siku moja na mimi nionekane hata kuna video yake hata moja. Ya
Sawa sawa.
sana nampenda, yani hata sio kwamba nampenda kimapenzi, nampenda kuna kazi. Yaani siku moja tu akiniita kwamba nifanye naye kazi nitafurahi sana.
Yeah. Ana serious kwenye kazi zake.
Serious, hata tukiona hata viclip anapomposta kwa kuna kazi anaonekana yupo serious. Kwa hiyo napenda na mimi siku moja niitwe niambiwe jamani, Wasafi anakuomba uje ufanye kazi na Mondi. Nitafurahi.
Hivi kuna msanii yote mkubwa ambaye alishawahi ku-DM lakini kutokana na the way conservation zake zilivyokuwa zinavyoendelea ukaa au mjibu tena ukawa umekatisha mawasiliano naye?
Wapo, lakini wengi wao wanakuwa sio wanakuja kikazi, wengi wao wanakuta wanakuja kimapenzi, kwa hiyo huwezi kumkubalia.
Msanii wakubwa kabisa.
Wakubwa.
Yupi?
Hapana.
Anakoa koa sana.
Hapana, usiakoi, yuko sawa.
Anaipa Bongo Flava.
Ndio.
Kutokana na muonekano wako jinsi ulivyo, shape fresh. Sawa, kwa wewe unavyohisi pia shape pia linaongeza mvuto kutokana na kazi ambayo unaifanya.
Yeah, inaongeza mvuto. Maana Mwenyezi Mungu hawezi kukupa vyote. Kwa hiyo shape langu muda mwingine linavutia sana na niweka napendeza hata nikivaa nguo naonekana na mwili wangu ulivyo, sio mnene, sio mwembamba, nipo katikati. Yeah.
Au boy.
Boy.
Bwana, noma sana. Kwa hiyo shepu pia ni kitu ambacho kinakupa pia baadhi ya michongo kwa urahisi zaidi.
Yeah, ndio maana unakuta watu wengi wanaingia kwenye matamanio. Ehe, na wanaume kama mnavyojua, sijui Mungu aliumbaje, kwa hiyo unakuta mwanamume anaingia kwenye matamanio zaidi, anashinda kuwaza kazi, anawaza ngono.
Okay. Anaenda upande wa pili. Noma sana. Hivi binafsi katika kazi ambayo unaifanya, upo single
Yeah, nipo single.
kabisa? Ni vile hujapata mtu sahihi au ushapigwa matukio sana kuona hey, ngoja nitulie kwanza?
Sijapata mtu sahihi.
Okay. Kipi ambacho kilikukimbiza kwenye mahusiano?
And kama nilivyokuambia mwanzo kwamba unatakiwa ufocus kwenye kitu kimoja. Mapenzi yapo. Kwa hiyo na focus kwanza na kitu ninachokifanya. Nikiingia kwenye mapenzi sitoweza kufocus vyote viwili, siwezi kuvishika vyote viwili, na unajua mapenzi yalivyo, kuumizwa kupo. Nikishaumizwa sitakuwa na akili ya kuwaza kitu cha kufanya, nitawaza mapenzi tu. Kwa hiyo unakuta napaswa nishikilie kwanza kimoja.
Asilimia wanaume wengi ambao wanawafuata wanawake ambao kidogo na maumbile makubwa ambao wako vizuri, huwa mnapata bahati mbaya sana kuingia kwenye mahusiano na watu feki ambao sio watu wenye mapenzi halisi, bali ni watu ambao wanakuja kwa ajili ya matamanio. Hiyo pia unaweza kuelezea kwamba ni kweli au si kweli?
Yeah, ni kweli. Mtu anaweza akakuona una lile shape yeye akahisi kwamba uko makini akili zako. Wengine wanasema kama ukiona mtu ana mashape hana akili. Kwa hiyo unakuta mwanamume mwingine naye anachukua ile maneno kweli, akija kwako anataka akutumie tu akuache, na anajua huyu ana shape siwezi kudumu naye bana. Atenda huko. Kwa hiyo unakuta mara nyingi mtu anakuwa hayuko makini na wewe. Kumbe anakuja kwako anataka kukuchezea.
Sasa umezungumza kitu kizuri. Kwa nini wanasemaga watu wengi wenye shepu hawana akili? Kwa nini? Ushawahi kufuatilia?
Na mimi najiuliza kwa nini, yani sijui vile unajua kuna ugomvi upo. Wewe kwa kusema dada kimbao kieleweki kipo, urafiki kisikukwambia huna akili. Lakini wanawake wenye mashepu wana akili. Ehe, na kila mtu ana akili yake, akili hazijaenda wenyewe akishaona shape kubwa nini wanahisi kwamba huyu akili zake zimeishia huko. Maana labda unaweza kukuta mtu mmetukanana, mmegombana, anahisi muda wote unaweza ukamchukulia bwana yake nini, kumbe hata ya huko huko wewe una mambo yako tu.
Kwa hiyo kumbe mna vita nyingi mnapigana.
Sana. Sana, yani kubwa sana.
Kwa hiyo mpo smart kabisa, hamna shida yoyote.
Ni wanawake wenye mashapu ni wanaongoza kwa akili.
Hilo lipo wazi.
Wazi.
Sawa, vizuri sana. Swali lingine pia nilikuwa natamani kufahamu kwamba of course katika DM zako pale, of course unafanya mitindo tofauti tofauti, unafanya masuala ya modo, unaenda vijijini, unafanya maudhui yako. So labda maoni ambayo unayapokea sana ni kutoka nchi zipi, labda wanakusifia bwana fanya vizuri, ni nchi zipi zaidi?
Wafaransa, Marekani, Kongo, Nigeria na Ghana na Senegal.
Bwana sawa, of course ilikuwa ni time nzuri sana kupiga story na Aggy Mami ndani ya Kimaro Outfit ambayo hapa tumekaa zetu fresh. So asante sana kwa time yako, kwa mshikaji ambaye umetenga muda wako kwa time hii. Mimi naitwa Steve Presenter na hii ni Hot Drop TV na tunapatikana pale YouTube kama Hot Drop TV, lakini pia kwa upande wa Aggy nafikiri atamalizia mwenyewe katika mitandao ya kijamii.
Mimi naitwa Agmam. Ukiingia TikTok kuandika Agmam, ukiingia Facebook kuandika Agmam, Instagram andika Agmam.